Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy New Week. Nawatakia wiki ambayo iko na mafanikio pamoja na afya njema. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwachambulia yale ambayo yameweza kuangaziwa kwenye magazeti mbalimbali, ili kipindi ambapo naanza siku unapata kwamba upo na taswira ya yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kwanza kabisa ni mshukuru Madam Veronica Muviku kutoka jimbo la Marekani kwa kahawa ambaye ameweza kutusukumia hii leo Jumatatu ya tarehe 27 Januari mwaka 2025. Tukianza na gazeti la Daily Nation, wapenzi watazamaji, ili tuweze kuona yale ambayo yameangaziwa pale, jinsi ambavyo unaona hapa hilo gazeti likasema kwamba coalition shopping, ununuzi pamoja na uundwaji wa mirengo mbalimbali umeanza kazi ama umeanza kazi, huku tukiwa tunajiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Politics rivals seeking to form strong vehicles to oust Ruto, who is working hard to retain seat. With more than 2 years to the next general election, Kenya's political landscape is already shifting in earnest, with key players engaging in intense negotiations and strategic maneuvers to secure alliances. Behind closed doors, power brokers and shopping for parties, the coalitions that could determine the country's future leadership, from secret meetings to public endorsements, the chessboard is set and a move to secure place at a high table are underway. So ladies and gentlemen, jinsi ambavyo unaona hapa hivyo, unaona picha za wanasiasa mbalimbali, na tunaambiwa kwamba sasa penye imeweza kufika, maadui wa kisiasa wameweza kuamua kukuja pamoja kuunda mrengo mmoja mkali kuhakikisha kwamba wanamsukuma William Samoei Arap Ruto nyumbani. William Ruto ambaye na yeye anajaribu kwa udi na uvumba kuweza kuhakikisha kwamba ataridhisha ama atasalia na kile kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Jinsi ambavyo tunaambiwa, wapenzi watazamaji, ni kwamba kuna watu ambao wameanza kuunda vyama mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye meza ya negotiations, pamoja na tunaambiwa kwamba mirengo imeanza kuundwa nyuma ya tents kuhakikisha kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Tuweza kuangalia hapa, wanaandika kwamba William Ruto anamtafuta Musalia Mudavadi. Jinsi ambavyo unaona hapa, wameweza kuweka picha yake William Ruto pamoja na Musalia Mudavadi, mahala ambapo wameweza kuandika kwamba President William Ruto and Prime Cabinet Musalia Mudavadi, their parties UDA and ANC last week merged to form United Democratic Alliance Party. Unaona hawa tayari viongozi wawili wamekwisha ingia kwenye muungano, wamekwisha ingia kwenye maelewano kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. ANC Party na William Ruto waliweza kuungana pamoja wakaweza kuunda chama ambacho wanasema kwamba watakuja kutumia katika uchaguzi ujao Western part of Kenya na kote nchini. William Ruto yuko mbioni kuweza kutafuta uungwaji mkono wa Western part of Kenya ya Kenya, ama ukipenda eneo la magharibi, ili kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono haswa kwa zile kura ambazo wako nazo milioni 2.2, ili kuja kuongezea zile ambazo wana Mlima Kenya watakosa kumpigia. Kumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kucheza role kubwa, wakaweza kumchagua Rais William Ruto.
Na sasa hivi Mlima Kenya imeweza onekana kwamba ama imeweza kuonekana kwamba hawataweza kumpigia Rais William Ruto kura kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza kuwasaliti, aliweza ama amekataa kutimiza ahadi za kampeni pamoja na mambo mengine. Hapo chini ya Raila ama kando ya Raila tunamuona Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa ni party leader wa chama cha DAPK pamoja na Kalonzo Musyoka ni party leader wa chama cha Wiper. Gazeti hilo likasema kwamba Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa together with George Natembeya, Trans Nzoia governor, they are working on a deal ahead of 2027 polls. So tunaambiwa kwamba ni coalitions zinazidi kuundwa na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa pamoja na George Natembeya hawajaweza kuachwa nyuma. Wote viongozi hawa wako nyuma ya tent kuweza kuhakikisha kwamba na wao wanajenga hema yao ili kuweza kuhakikisha kwamba na wao wako na uzito kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Vile vile kule kando unaona Rigathi Gachagua wakiwa na Martha Karua. Alafu tukakuja tukaambiwa kwamba Martha Karua and Rigathi Gachagua, they are seeking to unite Mount Kenya region and form a strong alliance aimed at liberating the country. Tunaambiwa kwamba tayari Martha Karua pamoja na Rigathi Gachagua wamekwisha elewana, wamekuja pamoja, wamezika tofauti zao za kisiasa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaliunganisha eneo la Mlima Kenya na kuunda muungano ambao utakuja kuondoa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Martha Karua waliweza kurushiana cheche, wakaweza kurushiana makambora ya cheche za maneno mwaka uliopita, mwaka 2024, kipindi ambapo Martha Karua, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine waliweza kufika kwenye mkutano ambao ulikuwa unaitwa Limuru 3, mahala ambapo waliweza kusema kwamba hawamtambui Rigathi Gachagua kama kiongozi mkuu kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini baada ya Martha Karua pamoja na Williams pamoja na Rigathi Gachagua kuweza kuungana pamoja, wakasameana dhambi zao ambazo walikuwa wametendeana, wamekwisha elewana kwamba watakuwa wanahakikisha kwamba wana unite uliunganisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Vile vile hapo chini tukaweza kumuona Matiang'i wakiwa na Uhuru Kenyatta. Fred Matiang'i and Uhuru Kenyatta, allies of Mr. Kenyatta, may and the former, okay, Fred Matiang'i and Uhuru Kenyatta allies, Mr. Kenyatta, former head of the state, plan to back Dr. Fred Matiang'i to dethrone President William Ruto. Tayari tumekwisha ambiwa kwamba na chama cha Jubilee chake rais mstaafu kwamba wao mgombea wao ambaye watakuja kusapoti ni Daktari Fred Matiang'i kuja kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Kila ambacho Jubilee wameweza kuomba Wakenya ni waweze kujisajili kama wapiga kura na waweze kuhakikisha kwamba wanakata vitambulisho ili 2027 waweze kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Katikati ya hilo gazeti unamuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kisha wakaweza kuandika divided house. Even though there are signs that Raila Odinga could side with President William Ruto in a coalition akin to their working management arrangement in 2007 under the Pentagon, Mr. Odinga's party seems divided, with the party officials either backing President Ruto or disalliancing themselves from the camp. Tunaambiwa kwamba Raila Odinga muungano ama chama chake cha UDA kimeweza, yani chama chake cha ODM kimeweza kugawanyika, wapenzi watazamaji. Kuna wale ambao wanampea William Ruto mkono aweze kugombea kiti cha urais mwaka 2027 kama vile akina Peter Kaluma, Gladys Wanga, seneta wa kaunti ya Kisumu, pamoja na viongozi wengine, lakini kuna wale wengine ambao kama vile Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na wengine wameweza kukataa katakata chama cha ODM kumuunga mkono Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kipindi ambapo miungano inazidi kuundwa ndani ya chama cha ODM kimeweza kupasuka pande mbili. Gazeti hilo bado la Daily Nation likaweza kusema kwamba inside plan to enroll 15 million learners in Taifa Care. Tunaambiwa kwamba na ile gazeti la Daily Nation kuna mpango wa serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanasoma katika taifa letu la Kenya wanasajiliwa kirasmi, yani forced registration, kuelekea kwa mfumo mpya wa afya ama ukipenda bima mpya ya afya ambayo inaitwa Taifa Care. So tunaambiwa kwamba serikali imeweza kutoa makataa ya kuanzia sasa hivi Januari mpaka mwezi wa 4 kuhakikisha kwamba walimu wote wahakikisha kwamba wanafunzi wamekwisha sajiliwa kwenye bima mpya ya afya ambayo inaitwa Taifa Care. Mbio mbio ninakuomba tuweze kutoka hapo tuingie kwenye gazeti la The Standard. Gazeti la The Standard limeweza kuchora picha ya State House. Kuna State House ya zamani pamoja na kuna State House ya siku za hivi karibuni. State House kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa uongozini na State House ambayo inakaa kama White House ya Amerika kipindi ambapo William Ruto yuko mamlakani. Jinsi ambavyo unaona hapo, taifa ama taarifa kuu zikaweza kuandikwa kwamba not our State House, yaani sio ikulu yetu ambayo tumeweza kuzoea katika taifa letu la Kenya. Kumbuka kwamba tangia taifa letu lilipoweza kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni, kuna nyuso ya State House ambayo tulikuwa tumezoea, lakini utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto umeweza kuleta uso mpya wa State House, kitu ambacho kimeweza kufanya Wakenya wengi kusema kwamba hii sio ikulu yetu. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakaweza kuandika kwamba not our State House, new look, the new design of the house on the hill which strips away its colonial heritage for a modern flat roof look has fueled criticism, with Kenyans raising concerns about erasing historical identity. Wapenzi watazamaji, unasikia Wakenya wamekwisha ingiwa na kiwewe kuhusiana na ikulu mpya ambayo Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto ameweza kuijenga. Huku Wakenya wameweza kusema kwamba imeweza kufutilia mbali ile taswira ya zamani na kuweza kuleta taswira mpya. Wakenya wanasema eti kwamba walikuwa wamezoea ule uso mpya, yani ule uso wa State House ambao ulikuwa na mabati, lakini tunaambiwa kwamba State House mpya haileti mvuto. Kidogo tu ni kusomea ile gazeti linasema kwamba the facelift at State House has ignited a storm sparking outrage over what critics term as misplaced priorities and extravagance with the country grappling with economic hardships, mounting debt, crumbling public hospitals, and dilapidated schools. Questions have arisen about the government's commitment to its much touted austerity measures. The sleek new design of the house on the hill, which strips away its colonial heritage for a modern flat roof look, has further fueled criticism, with concerns about erasing historical identity. Yet, despite the uproar, the government has remained tight-lipped about the cost of the renovations or their impact on the taxpayers' already strained pockets. Nikikuelezea kwa kiduchu, wapenzi watazamaji, zamani kipindi cha Moi, kipindi cha Mwai Kibaki na kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa na State House ambayo ilikuwa na mvuto, picha kama hii. Hii picha ndio ilikuwa State House ya zamani kipindi cha Mwai Kibaki, kipindi cha Moi, kipindi cha Uhuru Kenyatta, hata kipindi cha nani? Kipindi cha Jomo Kenyatta. Na Wakenya walikuwa wamezoea hii State House, walikuwa wanasema kwamba iko na mvuto, angalau imeweza kuwekwa tiles zile za nyekundu ambazo wanasema eti kwamba ziliweza kupea hiyo nyumba ya ufalme mvuto mzuri wa kuvutia. Lakini Rais Ruto pindi tu alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kuunda budget ya kuleta uso mpya wa State House. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ndiyo picha mpya ya ikulu ya Kenya, nikimaanisha State House. William Ruto wameweza kuunda budget ama waliweza kuunda budget, wameng'oa paa lote la State House, nikimaanisha wameweza kung'oa roof yote ya State House, wakaweza kuleta State House ambayo haina roof, nikimaanisha State House ambayo haina paa. Unanielewa? Kulingana na takwimu ambazo zimeweza kutolewa na The Standard, wanasema kwamba renovation ya State House peke yake imeweza kuchukua almost 1 billion. 1 billion kuweza kuunda hiyo State House jinsi ambavyo umeweza kuiona hapo, wapenzi watazamaji. Number 1, Wakenya wanasema kwamba hii State House ya William Ruto mpya haina mvuto. Number 2, Wakenya wanasema this is like a colonialism kwa sababu William Ruto ameweza kuiga White House ya Amerika. Unanielewa? Kumaanisha kwamba tuko kwenye utumwa. William Ruto ameweza kuamua kuiga jinsi ambavyo White House imeweza kuundwa. White House ya Amerika imeweza kuundwa hivyo, haina paa. Wengine wakisema kwamba William Ruto ameweza kuamua kuleta mambo ya kisasa. Wakenya wengi wameweza kuzungumza, wapenzi watazamaji, wakisema kwamba this is a misplaced priority. Yaani kipindi ambapo uchumi wa Kenya unazidi kuzoroteka, kipindi ambapo vijana wa Gen Z hawana kazi, kipindi ambapo Wakenya hawana kazi, kipindi ambapo serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuongeza ushuru, kipindi ambapo kwenye mahospitali hamna madawa ya kutosha kuweza kuwatibu wagonjwa, kipindi ambapo kwenye mashule hamna madarasa ya kutosha, mashule mengine kama vile Bomet, mashule yamechakaa mpaka darasani up to this extent hakuna darasa ambalo liko cemented. Serikali inafikiria kuweza kujenga State House mpya ya mabilioni, huku uchumi ukiendelea kusoroteka. Kitu hicho, wapenzi watazamaji, kimeweza kuwakasirisha wananchi. Kuna Mkenya mmoja mwenye ameweza kutoa maoni ambayo yameweza kunichekesha kidogo hapa, mwenye anaitwa Cornelius Rono, akasema kwamba and just like that the iconic State House has lost its identity. Mzee Kenyatta never did this. Moi, the longest occupant of State House, never did, never did. Kibaki never did. Uhuru never did. This said Rono. Nasikia wapenzi watazamaji, William Ruto anataka kukuja na design ya kuweza kuongoza taifa jinsi ambavyo anataka. Kwa sababu sijui William Ruto anataka kuishi State House miaka yote ama vipi? Amesalia na miezi miwili, yani miaka miwili peke yake aweza kuondoka State House, but anaendelea kurenovate State House. Ameweza kuondoa zile paa za State House, ameweza kubomoa State House, amejenga venye anataka. Wakenya wanauliza, yani State House inajengwa kipindi ambapo kuna nini? Kuna njaa, hakuna kazi, kuna ushuru mwingi. Gazeti hilo bado la The Standard likaweza kusema kwamba fight against bars near schools almost getting lost. Yaani kuna mchakato ambao pamoja na vita ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa ameanzisha kipindi ambapo alikuwa mamlakani kuweza kupiga marufuku bars ambazo ziko karibu na mashule, kwa sababu moso shule za sekondari wanafunzi wanatoroka kutoka shuleni wanaenda kukunywa pombe.
Hiyo ni ukweli. Mimi ni mwanafunzi kipindi kimoja, nilikuwa mwanafunzi kipindi kimoja. Wanafunzi wanatoroka kutoka kwa shule moso zile ambazo ni boarding, wanatorokea fence, wanaenda kukunywa pombe karibu na shule. Ama zile yani wanaenda kukunywa pombe karibu na baa ambazo ziko karibu na shule. Ama zile baa ambazo ziko karibu na shule unapata kwamba wanaweka mziki ambao una disturb wanafunzi ambao wanazidi kusoma karibu na baa. Yani unakuta kwamba zile baa ambazo ziko karibu na shule. So Gachagua akaweza kusema kipindi ambapo alikuwa mamlakani ni heri tuweze kupiga vita baa ambazo ziko karibu na shule. Lakini inaonekana kwamba tangia alipoweza kuondolewa mamlakani, William Ruto ameamua kufungulia biashara ya baa kuweza kumhangaisha Rigathi Gachagua. Na hivyo tukaambiwa kwamba baa ambazo ziko karibu na mashule inaonekana kwamba huenda zikaendelea kuruhusiwa ziendelee kuchapa kazi. Gazeti hilo likaendelea kusema kwamba SHA assures mothers of free delivery. Sijui kama watahakikisha hili, lakini SHA inasema kwamba wakina mama ambao wataenda kujifungua kwenye mahospitali mbalimbali hawataweza kulipa pesa zozote. Kutoka hapo ninaomba tuweze kukimbia moja kwa moja tuingie kwenye gazeti la The Star. Ni heri tuchukue muda mwingi lakini tuweze kudiscuss, wapenzi watazamaji, na tuweze kuelewa in detail. Hakuna haja ya kuweza kupitia juujuu. Ninaomba ni heri tuchukue muda mwingi lakini tuweze kudiscuss. Kutoka hapo gazeti la The Star, wapenzi watazamaji, likaweza kusema kwamba 2027 Ruto rides on sugar deal for votes with new state support. The industry has been thrust into center of President Ruto's re-election bid. William Ruto baada ya kuweza kuona eneo la Mlima Kenya limeweza kumuondoka, ameamua sasa aende kutongoza eneo la Western part of Kenya. Na hili eneo la Western part of Kenya ndilo linakuza kilimo cha miwa, ndilo linapanda kilimo cha miwa. Wao wanapanda miwa kama cash crop. Wao wanapanda na kukuza miwa ili kuweza kuuza, kupata pesa, kuwafunzia, kujenga nyumba na kuendeleza maisha yao. So William Ruto baada ya kuweza kuona eneo la Mlima Kenya limeweza kumuondoka, ameamua kuenda na ahadi zingine sasa upande wa Western part of Kenya ili waweze kumpea kura milioni 2.2. William Ruto ameweza kuambia kwamba anataka kufufua kilimo cha miwa. Unanielewa? Anataka kuweza kufufua kilimo cha miwa ili kuweza kuwapea wakulima wa miwa eneo la Western part of Kenya matumaini. Akishawapea matumaini kufika 2027 waweze kumpigia kura. Let me ask you, watu wa Kakamega, watu wa Western part of Kenya. Mnakumbuka eneo la Mlima Kenya waliweza kupewa ahadi za uongo mpaka wakaweza kumpigia William Ruto kura. Akawaambia kwamba barabara ya Mai Mahiu itaweza kuundwa, akawaambia barabara zote za Mlima Kenya zitaweza kuundwa, ahadi zote ambazo Uhuru Kenyatta hakuweza kutimiza ataweza kuzitekeleza. Akaweza kuambia kwamba hataweza kuleta usaliti ndani ya chama cha UDA pamoja na mambo mengine. Lakini hayo yote tisa ameweza kuyafanya nini? Ameweza kuyatupilia nje, amegawa eneo la Mlima Kenya. So hata na nyinyi watu wa Western part of Kenya, watu wa Kakamega, watu eneo la Magharibi, kabla mjaweza kuingia kwenye box ya William Ruto ambaye anazidi kutumia kuwatongoza, hebu jaribu kuchora taswira. Eneo la Mlima Kenya liliweza kudanganywa katika uchaguzi uliopita na hawajaweza kufanyiwa chochote. Je, nyinyi mumeweza ama mtaweza kufanyiwa nini? Kutoka hapo gazeti la The Star halikukuwa na taarifa nyingi sana. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la People's Daily. People's Daily, jinsi ambavyo unaona hapo, wameweza kuandika taarifa kuu, The Return of Mungiki, kile kikosi ambacho kimeweza kukataliwa eneo la Mlima Kenya, Kenya kinaitwa Mungiki. Unasikia katika utawala wa Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, hicho kikosi hatari, kikosi ambacho kilikuwa kina rape akina mama, kikosi ambacho kilikuwa kinaiba pesa kutoka kwa wakulima, kikosi ambacho kilikuwa kinawahangaisha wananchi. Unasikia katika utawala wa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto Kikosi hicho cha Mungiki kimeweza kupewa nafasi kurudi. Ninaomba nikusomee hilo gazeti jinsi ambavyo limeweza kuandika ndipo uweze kuelewa, kwa sababu kwa mapenzi yenu wapenzi watazamaji, zile pesa ambazo huwa mnanitumia kama credit, kama kahawa, mimi huwa natumia kuweza kununua magazeti. Nimelipia magazeti, huwa napitia kabla sijaweza kuwaelezea chochote. Kama sasa hivi gazeti la The People's Daily kwenye hiyo story ya Mungiki wakaweza kusema kwamba known for previously subjected communities, especially in Mount Kenya region, the economic and inhumane violation Mungiki whispered resurgence in causing uneasy. Despite its desperado status, members of the sector who once wielded considerable influence in the region are reportedly back, this time to control politics. Recently, members of the group have been accused of disrupting organized public events in a new bid to calm the restive region that is opposed to President William Samoei Arap Ruto's government. 2 weeks ago, the spouse of former Deputy President Rigathi Gachagua had to abandon a prayer meeting in Nyeri after Maina Njenga, the former leader of the group, stormed the venue. Dorcas was whisked away from the meeting at Kamkunji Stadium. Njenga's convoy arrived in what some politicians have since condemned as uncivilized behavior. Unasikia wapenzi watazamaji, gazeti hili limeweza kusema kwamba kikosi cha Mungiki kimeweza kurejea eneo la Mlima Kenya. Na this time round, ama wakati huu, ni serikali imeweza kuleta kikosi hichi cha Mungiki ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kutuliza joto la kisiasa eneo la Mlima Kenya. Tunaambiwa kwamba wapenzi watazamaji, William Ruto baada ya kuweza kuona kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kumuhama, ameamua kuweza kurudisha kikosi cha Mungiki ili kutawanya, kuleta mitawanyiko upande wa Mlima Kenya, kuwafukuza ama kutawanya ile mikutano yote ambayo itakuwa inaundwa na wale wote ambao wanapinga utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto. Kwa kiduchu, wacha tu niweze kukueleza hivi. Miaka ya huko nyuma, wanasiasa walikuwa wanatumia kikosi cha Mungiki kuweza kuhangaisha wanasiasa wenzao. Wanasiasa walikuwa wananunua kikosi cha Mungiki ili kuweza kuwapea ulinzi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wanasiasa walikuwa wananunua kikosi cha Mungiki ili kuweza kuwapea ulinzi kipindi cha kampeni, ili kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa suppression, yani suppress, kuhangaisha wale ambao wanaonekana kwamba watakuja kupigia kura yule ambaye watakuja kupigia kura kikosi tofauti na kile ambacho Mungiki wanaunga mkono. Mfano like now, Mungiki wameweza kununuliwa na William Ruto. Lengo la William Ruto kuweza kununua Mungiki ni kuweza kuhangaisha kile kikosi kutoka eneo la Mlima Kenya ambacho ni cha Rigathi Gachagua na wenzake ambao wanapingana na William Samoei Arap Ruto. Nia ya William Ruto kuweza kuleta Mungiki ni kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa suppress. Number one, wanataka kuweza kuwahangaisha akina mama kwa sababu akina mama ndio wameweza kukataa hii serikali. Wanataka kuweza kuwahangaisha vijana pamoja na kuwahangaisha wazee kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameweza kukataa hii serikali ya Bwana Ruto. Kwa sababu eneo la Mlima Kenya ndilo liko na kura nyingi, almost 7 million. Kitu ambacho William Ruto ameweza kukipanga ni hichi: ni kutumia Mungiki ili kuweza kuuza uoga upande wa Mlima Kenya, ili mradi kile kipindi ambapo maybe watu wataenda kujisajili kama wapiga kura, wataogopa kwenda kujisajili. Kwa sababu gani? Kuna kikosi cha Mungiki ambacho kitawahangaisha. Number 2, William Ruto anataka kutumia hichi kikosi cha Mungiki maybe 2027 kipindi cha kupiga kura kiweze kuwauzia uoga akina mama na akina baba wasije wakajitokeza kwenda kupiga kura kumuondoa William Ruto mamlakani.
As a political analyst, hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kukuona, kwa sababu hichi kikosi kinaogopewa kwa kuenda kwa stage kuhangaisha matatu, kuwapea tax. Number 2, hichi kikosi kinaogopewa kwa kuweza kuwaua wananchi. Number 3, hichi kikosi kinaogopewa kwa kuweza kuwalazimisha kina mama kupitishwa kwenye tohara, circumcision. Number 4, hichi kikosi kinaogopwa kwa kuweza kuwalazimisha kina mama kwa ngono, nikimaanisha rape cases. Nina imani kwamba nimeweza kueleza kile ambacho kimeweza kuangaziwa kwenye hilo gazeti la People's Daily. Namba 2, ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti ama gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo nalo limeweza kuangazia taarifa nyingi nyingi ambazo ninaomba tuweze kuzipitia. Jinsi ambavyo unaona hapo, wameweza kuandika mitego mbele ya Ruto, vizuizi mbele ya Ruto. Wapinzani wa Rais William Ruto wanazidi kuongezeka kila kukicha, wote wakiwa na nia moja ya kumng'oa kitini mwaka 2027. Kitanuka, Gachagua anakusanya kikosi imara, kigogo wa majuzi zaidi kuungana naye akiwa Martha Karua. Jubilee nayo imetangaza kuunga mkono azma ya urais yake Fred Matiang'i. Nao Kalonzo na Wamalwa kwa upande mmoja na Omtatah kwa upande mwingine wanatisha si mzaha. Ruto ana kibarua kigumu. So gazeti hili la Taifa Leo linasema kwamba vigogo mbalimbali wameanza kupasha misuli kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Tunaambiwa kwamba na hili gazeti la Taifa Leo, Rigathi Gachagua wameweza kuungana naye Kalonzo Musyoka. Yaani wameweza kuungana naye Martha Karua. Martha Karua wameweza kuungana na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka na yeye tunaambiwa kwamba wanataka kuungana na George Natembeya pamoja na Eugene Wamalwa. Chama cha Jubilee kimeweza kutangaza kumuunga Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. Na Okiya Omtatah na yeye ameweza kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais. So tunaambiwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2027 William Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana, huku viongozi wakitaka kuunda muungano mmoja ambao utakuja kumpeleka Rais William Samoei Arap Ruto nyumbani. Mimi ni mtoto mdogo sana mwenye miaka 27. Lakini I can give a good advice to these politicians. William Ruto ni mtu ambaye ni rahisi sana kuondolewa mamlakani ukiweza kuangalia jinsi ambavyo taifa letu liko. Lakini vile vile William Ruto ni mtu ambaye ni rahisi sana kurudi mamlakani 2027. Mimi ni kijana and I can give you a good advice. William Ruto ni mtu ambaye ni rahisi sana kuondolewa mamlakani 2027. Na William Ruto ni mtu ambaye ni rahisi sana kurudi mamlakani 2027. Je, atarudi mamlakani kivipi 2027? Endapo hawa wanasiasa kila mmoja atakuwa kwenye debe, kila mmoja atataka kuwa kwenye debe, bila shaka kura zitagawanyika na William Ruto atakuwa ameshinda asubuhi na mapema. Lakini endapo hawa wanasiasa wataamua wakuje pamoja, Kalonzo Musyoka wakuje pamoja, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Okiya Omtatah, tuko na George Natembeya, Eugene Wamalwa, wote wakuje pamoja waweze kusupport one candidate, William Ruto ataenda nyumbani. Lakini kila mmoja akitaka kuwa kwenye debe, William Ruto ataweza kurudi mamlakani asubuhi na mapema. Kwa hivyo mimi ninawasihi wanasiasa waweze kukuja pamoja, wamtoe candidate mmoja mwenye ataenda kumnyoa William Samoei Arap Ruto na kumuonyesha kile ambacho kiliweza kumtoa kanga manyoya katika uchaguzi wa mwaka 2027. Vile vile William Ruto ni mtu ambaye ni rahisi sana kuondolewa mamlakani. Kivipi? Angalia jinsi ambavyo uchumi umeweza kukaa mbaya. Angalia jinsi ambavyo Gen Z wamemkataa. Na Gen Z, as we say, as we speak, 2027 wao ndio watakuwa na usemi mkali sana. Kwa sababu projection ya census ya 2019 inasema kwamba Gen Z kufika 2027 watakuwa about 11 million votes, endapo watajitokeza wote kuweza kujisajili kama wapiga kura. Kitu ambacho ni kizuri sana kuweza kumpeleka William Samoei Arap Ruto nyumbani. Vile vile angalia uchumi jinsi ambavyo umeweza kusoroteka. Vile vile aweza kuangalia jinsi ambavyo hakuna kazi na aliweza kupeana ahadi ya kuweza kuunda kazi.
Vile vile angalia kitu ambacho kinaitwa misplaced priorities. Anaunda State House, hataki kuweza kuunda uchumi, hataki kupeana kazi. Hayo ndiyo mambo ambayo yatafanya William Ruto kwenda nyumbani asubuhi na mapema. Lakini sasa endapo wanasiasa kila mmoja atataka kuvuta upande wake, William Ruto atarudi mamlakani. Kama tunataka kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani, ni heri wanasiasa wakuje pamoja waweze kumwachilia candidate mmoja peke yake. Gazeti hilo la Taifa Leo likaweza kusema kwamba uwepo wa Oloo joponi wazua utata. Kalonzo na Sifuna watilia shaka uadilifu wake kwa madai anaunga serikali ya Bwana Ruto mkono. Kuna mtu ambaye ni advisor wa William Samoei Arap Ruto katika serikali ya Kenya Kwisha, mwenye anaitwa Oloo. Oloo ni advisor wake William Ruto. Na cha kushangaza, kuna kamati ambayo William Ruto ameweza kuchagua kwenda kuchagua wale ambao watakuwa makamishna, kuteua wale ambao watakuwa makamishna wa IEBC. Sasa Oloo, advisor wake William Ruto, ameweza kupendekezwa kukuwa mmoja wa kamati ambayo imeweza kuchaguliwa na Rais Ruto kuenda kuwapiga msasa na kuweza kuwachagua wale ambao watakuwa makamishna na chairperson wa IEBC. Kalonzo na wananchi wameweza kutilia shaka uwepo wa Oloo, economic advisor wake President Ruto, kwa kile ambacho wanasema kwamba Oloo ameweza kuingia kwenye ile kamati kama jicho lake President Ruto kuenda kuchagua mtu ambaye ataenda kuegemea upande wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Gazeti hilo bado la Taifa Leo likaweza kusema kwamba Karua asema kwamba kuna njama ya vitambulisho. Karua, kinara wa chama cha NARC Kenya, asema kwamba serikali inapanga kuweza kuwanyima Gen Z vitambulisho kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. So Martha Karua anasema kwamba kuna njama ambayo inazidi kusukwa na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuweza kuhakikisha kwamba anawanyima vijana wa Gen Z vitambulisho ili wasiende kumng'oa mamlakani. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amedai serikali inaendeleza njama ya kunyima vijana wa Gen Z nafasi ya kupata vitambulisho vya kitaifa kwa lengo la kuwazuia kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna njama ya kuzima Gen Z wasijisajili kuwa wapiga kura. Tunataka vijana wapewe vitambulisho vipya bila malipo na usajili wa kupiga kura, na zoezi la usajili wa kupiga kura uendelee. Wakenya wote wako na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka bila kuadhibiwa. Bi Karua alilalamika kuwa vijana wanalazimishwa kulipa ada ya shilingi 1000 kupata vitambulisho vya kitaifa, pesa ambazo hawana kwa sababu wengi hawana ajira. Nasikia Karua anasema kwamba njia moja ambayo William Ruto ameanza kuwanyima vijana wa Gen Z kuwanyima vijana wa Gen Z vitambulisho ni kuweza kuwawekea ada ya kutoa kipindi ambapo wanapewa vitambulisho. So kitu ambacho kimeweza kusemekana kwamba ni njia moja ya kuweza kuwazuia vijana wengi kutojisajili kama wapiga kura, kwa sababu vijana wengi hawana pesa za kuweza kufanya nini? Kuweza kutumia kujisajili kupata vitambulisho kwa sababu hawana kazi. Kutoka hapo ninaomba tuweze kumalizia katika gazeti la Business Daily. Gazeti la Business Daily kuna taarifa ambayo imeweza kunishtua hapa ambayo inasema kwamba Kenya visitor arrivals grow slow despite visa free policy. Tunaambiwa kwamba wale wageni ambao wanakuja katika taifa letu la Kenya, idadi yao imeweza kupungua chini ya utawala wake Rais William Ruto, na kitu ambacho maybe kimeweza kusababisha wageni kutokuja katika taifa letu la Kenya, tunaambiwa kwamba ni maybe kuna uongozi mbaya ambao unaendelezwa katika taifa letu la Kenya. Angalia jinsi ambavyo Corruption inajaa katika taifa letu la Kenya. Taxes zimeweza kuongezwa maybe kipindi ambapo tourist wana visit maeneo mbalimbali. Kitu hicho kimeweza kuwaghadhabisha wananchi kabisa, pamoja na kimeweza kuwakasirisha wale ambao wanakuja kama wageni katika taifa letu la Kenya. Licha kwamba taifa letu la Kenya liliweza kusema kwamba wale wageni ambao wanakuja katika taifa letu la Kenya wakuje bila ya kutozwa pesa zozote, wageni wameweza kupungua. Sijui wazo lako ni lipi, wapenzi watazamaji? Je, ni kipi ambacho umeweza kusikia kutoka kwa haya magazeti? Je, umeweza kukipenda hichi kipindi ama tunaharibu wakati? See you in the next video. Continue subscribing, continue sharing our content. God bless you. Asanteni sana.